Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuliahidi kwamba tutakuja Mikumi na kuandika historia. Kwanza tushukuru sana vyombo vya habari ikiwemo Azam TV, Azam Media, waandishi wa habari. Siwezi nikataja vyombo vyenu kimoja kimoja, lakini mkubali shukrani zetu kwa niaba ya Simba, matawi yetu ya Simba ya Dar es Salaam, Morogoro, najua kuna wengine wametoka kwenye mikoa mingi. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Ehe. Naomba nizindue alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa ubaya azungumze zaidi. Kwa Sandaland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, mkabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika. Sio. Tafadhali naomba iwe, naomba hapana. Naomba iwe hapa kwa mzee Dalali. Kamata jezi ya kwanza. Hapana. Mzee Dalali naomba Ahmed, naomba nisaidie. Ahmed naomba
Mic haina haja.
Naomba ushike Ahmed. Sunderland. Jamani, uzi mwekundu huu hapa. Uzi mwekundu huu hapa.
Sio inua juu.
Yes. Sawa jamani. Huu ni mwekundu. Uzi wa blue.
Naam, hizo ni jezi za Simba zikiwa zinazinduliwa rasmi hapa Mikumi katika majuja ya Morogoro, na hiyo unayoitazama ni jezi nyeupe.
Hiyo ndio jezi ya Simba Sports Club ya msimu wa 2025 wakizindua kutoka hapa mbuga ya wanyama Mikumi. Mikumi hifadhi maalum kabisa kwa ajili ya wanyama.
Hii hapa.
Na ni jezi nzuri, na sasa nazinduliwa jezi nyeupe ambayo jezi kwenda kutumika hii ni jezi ya away.
Nadhani wote tumeziona. Sawa. Thank you. Hapo mfuko na jezi shika tupa. Sawa jamani. Haya, tunamaliza mchezo.
Bana, jezi inayofuata ni jezi ya tatu na ni jezi ya blue. Jezi nyeupe imetoka kutambulishwa, hiyo ni jezi ya tatu ambayo ni jezi ya Said Kit, ambayo ni jezi ya blue ambayo unaitazama hapo ikiwa inazinduliwa na imeshikwa na mzee Dalali, lakini pia CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, na kama ambavyo naweza kuitazama jezi hiyo ambavyo inaonekana, na hii ni miongoni mwa vitu
Maanake yeye alitengeneza jahazi hili muda mrefu kede katika mafanikio ya soka la Tanzania hususan ndani ya Simba Sports Club kwa mkoa wa Morogoro, na anazindua jezi hii
vimekuwa watu wakivisubiri kwa hamu kweli kweli kuona jezi hizi itakuwaje.
pamoja na away kit.
Lakini ndio hivyo ambavyo naweza kuzitazama na tayari zimezinduliwa rasmi, maana yake ni kwamba zitakuwa tayari zinapatikana katika maduka tofauti tofauti ya Sandaland the only one ambaye ndio mtengenezaji ama mzabuni wa kutengeneza jezi za klabu ya Simba. Na hizo ndio jezi rasmi ambazo zitatumika na klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025, maanake msimu unaofuata katika mashindano yake yote ambayo watakwenda kushiriki. Manake ubaya ubwela ndio kwa sasa ni jezi. Tuone nini ambacho sasa.
Jamani, Ahmed huyo hapo mkaongee naye huyo.
Ongelea nje.